Kwa kweli chanzo cha moto sijui, maana nimekuta watoto, yani watoto wananiita tu, bibi, huko moto unaungua. Na mimi nilikuwa nimeshalala na wenyewe alikuwa anaangalia video sebuleni. Kwa hiyo chanzo cha moto sijui, nimekuta tu chumba cha watoto kinawaka na nyumba imezingira wote moto, na kuja kufungua mlango ndio nikashindwa fungua, nikadondoka watoto nikawatolea mlango wa pili ule kule. Mtoto alikuwa Maisha ndio mkubwa, akawemo Judy, akawemo Christina, akawepo Agrey, akawepo Grey, akawepo Doka, akawepo Joy.
Nilisikia makelele ya majirani wakiwa wanapiga makelele kwamba humu ndani kuna moto, hivyo tukakimbia kuja kuzima moto, lakini mpaka sasa chanzo cha moto bado hakijafahamika mpaka sasa.
Wakati mmekuja kuzima, pengine ni vitu gani mmeviona na kubaini?
Wakati tunazima moto tulishakuta vile viti vya plastiki tayari vilikuwa vimeshashika moto pamoja na yale magodoro na ile sehemu ambayo wanalala wale watoto tayari vilikuwa vimeshika moto, na watu wengine wakawa ndo wanakusanyika, tukawa tunasaidiana kuzima ule moto.
Ila tulivyofika hapa asubuhi, cha kwanza ilikuwa ni kuwachukua watoto kuwapeleka kituo cha hali ya hewa kwa ajili ya matibabu zaidi. Na tulivyofika pale, madaktari wa pale hawakuchaji hela yoyote, wakasema hii ni ajali kama ajali zingine, kwa walitusaidia kuwapima watoto, wamwandikia na madawa. Lakini hapa athari zilizotokea ni pamoja na nguo za shule watoto hawana. Watoto watatu wanasoma shule ya Mapambano, watoto wawili wanasoma shule ya msingi Nero na ni wako darasa la 6. Na hata ukiangalia pale hakuna daftari, hakuna begi, hakuna viatu. Tulivyofika hapa tulikuta watoto wanakohoa sana. Walikuwa wanakohoa sana, ndio maana cha kwanza ilikuwa ni kupeleka kituo cha afya kwa ajili ya check up zaidi.
Tunamshukuru Mungu kwamba wote mmetoka salama, kwa sababu hilo ndio la msingi zaidi. Lakini pia kwamba madhara yametokea makubwa zaidi kwenye chumba kimoja, kwa hiyo tunashukuru na hilo pia. Sasa kwa sababu sisi tumefika hapa, tutakachokusaidia ni watu kuita watu wa TANESCO waje hapa wakate umeme unaoingia huku ili usilete madhara kwa watu sasa mtakaoendelea kutumia hii nyumba. Hizo nyaya naona zilivyokaa humo ndani nazo inawezekana zikaleta athari. Kwa hiyo kwanza atakuja mtu wa TANESCO, lakini pili mimi kama mbunge cha kusaidia hapa ni kufanya wiring humo ndani ili umeme uwe na utulivu. Nitatuma vijana hapa watawaletea chakula kidogo kwa ajili ya siku mbili tatu hizi ambazo mko hapa, na wakati huo huo watatafuta mtu wa kuja kufanya wiring hapa. Kwa hiyo msaada mkubwa utakuwa ni huo wiring na chakula pia watawaletea cha siku chache. Sawa mama? Haya, pole sana.